Huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu kupigana naye, maana wewe u kijana tu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niishie hapo. Nachukua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie habari njema za Kristo. Na mimi nilikwambia jana ya kwamba Mungu ana kusudi na mji wa Mzogole. Mungu amesikia kilio cha watu wa Mzogole. Mungu amesikia, anataka kuiponya Mzogole. Haleluya. Ndio maana mtu wa Mzogole, injili ikihubiriwa, fanya haraka uje kwenye injili, kwa sababu Mungu analo kusudi, anataka kuwaponya watu wa Mzogole. Tena mimi nasema mna neema kubwa sana kuhubiriwa injili iliyo hai. Mna neema kubwa sana.
Sema tupone baba. Ponya Mzogole.
Mzogole ambayo nilikuwa naisikia kipindi kile, kulikuwa na wimbo wa gogo walikuwa wanaimba kipindi kile, ninasikia sikia. Ngoja ninukuu kuimba wimbo, si ndivyo? Sio dhambi. Nilipouliza kwa nini wimbo huu unaimbwa na Wagogo wimbo huu, mtu akaniambia watu wa Mzogole sio wa mchezo. Chokiulaga Mzogole, chokiulaga Mzogole, choki. Nikakuta mtu mmoja yupo kwenye pombe anaimba chokiulaga Mzogole. Haleluya! Nilipomuuliza akasema achana na Mzogole, kijiji cha Mzogole ni cha ajabu. Haleluya! Sasa Biblia inasema siku moja, sema ehe, kijana mmoja anaitwa, hebu nigeuzie spika hii. Kijana mmoja anaitwa Daudi, alikuwa mcha Mungu, mwenye nguvu ya Mungu ndani mwake, lakini hakujulikana kwenye jamii yake. Haleluya! Hakujulikana kwenye jamii yake. Makaka zake walimuona kama mnyonge. Yeye kazi yake kuchunga kondoo wa baba yake. Wao wako jeshini, wanamsaidia Daudi kazi ya serikali, lakini kumbe yuko kijana muhimu. Biblia inasema yule mzee Yese akawa Yese kila siku lazima mtume Daudi aende akawatazame kaka zake wapi kule vitani, kambini kule. Anasema pelekea kaka zako mikate, nenda. Daudi anaenda kukabidhi kondoo kwa mtu, anaenda Daudi. Siku moja Biblia inasema alivyokwenda Daudi akakuta sasa kuna jamaa moja linaitwa Goliath. Lile jamaa limetoka kwenye kambi, sasa limekuja kwenye kambi ya wana wa Israeli, linatukana, linasema hey, toeni mtu mwenye nguvu kama mimi aje tupigane nami kama ataweza. Biblia inasema aliwatukana siku 40 usiku na mchana. Na wataalamu wanasema hivi, niseme nisiseme, nigonge nisigonge, pigia Yesu makofi na vigelegele. Wataalamu wanasema hivi, hakutatokea mtu mwenye matusi mabaya kama ya Goliath. Ile jamaa lilikuwa linaongozwa na pepo, jamaa lilikuwa na matusi, likitukana leo matusi mabaya, likisimama kesho linatukana matusi mabaya zaidi ya jana, likisimama tena kesho kutwa linatukana matusi mabaya zaidi ya juzi. Kwa hiyo siku 40 matusi yalikuwa tofauti, tena makali mabaya. Waisraeli wakakata tamaa. Haleluya! Hebu mnitazame mimi huku, usimtazame mtu mwingine. Nasema hivi, mtu mwingine asikusemeshe zaidi yangu. Akawatukana siku 40, hakuna aliyejitokeza kwamba mimi naweza kupigana na Goliati. Sasa Daudi Ameshapeleka mikate kwa kaka zake, akakuta kelele. Jitu liko bondeni linatoa sauti, lilikuwa na sauti ile jamaa hatari. Linatoa sauti, leteni mtu nipigane naye, leteni mtu. Nishasema nyinyi hamwezi, na nasema hivi, mkimleta mtu tukipigana naye akiniweza mimi, sisi tutakuwa watumwa wenu. Watu wakanyamaza. Sasa Daudi akasikia, akasema kulikoni? Mtu mwenye roho wa Mungu hawezi kunyamaza. Haleluya! Akikuta mtu kaonelewa kapigwa na pepo hawezi kunyamaza. Atanyamazaje na wakati inabidi aseme kitu Mungu amemwamini aseme kitu kupitia yeye ili Mungu apate utukufu. Daudi akauliza uliza pale, akasema afanyiwe nini mtu ambaye atampiga huyu Goliati? Atafanyiwa nini mtu huyo? Kaka yake Eliabu anasema, Eliabu alikuwa anatumiwa na pepo, akageuka akasema, wewe Daudi, ninakujua wewe una fujo, umekuja kuangalia vita. We kwanza kondoo umemwachia nani? Kondoo wachache wa baba umemwachia nani? Daudi akamtazama kaka yake akasema, huyu naye. Akaenda kwa mtu mwingine akauliza, akasema, jamani, ninauliza afanyiwe nini mtu atakayejitokeza kupigana na Goliati huyu? Haleluya! Ninampenda Yesu kuliko kitu chochote. Haleluya! Sikiliza nikwambie, sisi wapiga kampeni, haleluya, sera za Yesu ni za kweli Bwana, na sisi wapiga kampeni hatuwezi kunyamaza kimya, lazima tupige kampeni. Lazima shetani ajue ya kwamba tupo kwenye kampeni. Tunataka ayayayaya, niseme nisiseme? Daudi akauliza mara ya pili, akasema afanyiwe nini mtu atakayepigana na mtu huyu? Biblia inasema watu wakasikia kauli ya Daudi, wakaenda wakamwambia Sauli ya kwamba bwana, kuna kijana Daudi anasema yuko tayari kupigana. Kwa sababu Daudi alishangaa, hivi huyu atatukanaje Mungu aliye hai? Jeshi la watu wa Mungu aliyo hai, anajigamba kitu gani? Ana nini? Ndio maana anasema mimi nitakwenda kupigana na Goliati huyu asiyetahiriwa. Maana yake moyo wake haujatahiriwa, hauna Mungu moyo wake. Na kama mtu hana Mungu, maana yake hana ulinzi wa Mungu. Na kama hana ulinzi wa Mungu, maana yake huyo ni mweupe. Hakuna kitu ambacho kitaweza kikamkinga kwamba huyu mtu asipigike. Akasema jamani, niko tayari mimi, nataka nipigane na Goliati huyu. Eti mfalme mzima hana imani, anamwambia wewe Daudi, wewe huwezi kupigana na mtu huyu, wewe ni kijana mdogo tu. Anaangalia nje, ayayayaya, anaangalia nje, ayayayaya, anaangalia nje, anaona Daudi namna alivyo, anajua ya kwamba hawezi kupigana Goliati. Kumbe ndani ya Daudi kuna Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Ndani ya Pastor Sam kuna Mungu mwenye nguvu. Ndani ya askofu wetu mpendwa kuna Mungu mwenye nguvu. Ndani ya wachungaji wale waliokaa kuna Mungu mwenye nguvu. Ndani ya walokole, ndani ya walokole kuna Mungu mwenye nguvu. Linaangalia nje. Sasa Daudi analeta imani kwa watu, anasema sikilizeni nyinyi wenye vyeo mlioenda jeshini, mimi mchunga kondoo leo nataka niseme hivi, asizimie mtu moyo kwa ajili ya mtu huyu. Ayayaya, leo ndio mwisho wake, leo ndio mwisho wake. Watu hawaamini, watu hawaamini, wale wamefyata mkia. Sasa Daudi, kwa sababu kuanzia mfalme mpaka jeshi lake lote Wamekata tamaa, hawana cha kufanya. Matusi ya Goliati yamewafanya kwamba wakate tamaa. Haleluya! Anakuja mtoto mdogo mwenye nguvu ya Mungu ndani mwake, aliyeokoka, aliyesahaulika, anasema leo mtu asizimie moyo leo hii, mimi niko tayari kupigana na Goliati. Biblia inasema, ukisoma Biblia, asema Daudi akaenda kumvisha Sauli akaenda kumvisha Daudi mavazi. Mtoto wa miaka 12 unavalisha lichepeo likubwa lile. Crown, tunaita crown lile likofia la chuma, ili mtu akipiga risasi iweze kudunda ndani. Halafu akavalishwa dri ile ya kukinga kifua, kwa sababu adui ana sehemu mbili za kupiga, hapa kwenye moyo akuvurugie mfumo wote, au kwenye kichwa, hizo sehemu mbili. Kwa hiyo chepeo maana yake ilikuwa ni kofia ya chuma, ni crown ile. Risasi ikitua kwenye chuma haiwezi kamuingia. Haleluya! Sasa akaenda kuvishwa Daudi. Daudi anasema anajaribu kwenda, akarudi akasema, mfalme mimi haya hayaniwezi. Hebu nivue. Biblia inasema akachukua nini? Akachukua kombeo. Wagogo tunaita nago, si ndivyo? Ayayayayaya. Akachukua nago, akachukua na mawe laini. Sikiliza, mafuguswa. Akachukua mawe laini. Akachukua mawe laini akaweka kwenye kombeo. Akachukua mawe mangapi? Matano. Huduma tano hizo. Akaenda mtoto huku. Mimi kwa akili yangu sasa hiyo, wala sio kwa anaenda Daudi huku anaomba rabo seke reke seke reko seke rapakaka reko seke reke reko seke. Ay. Haleluya. Hey! Sikiliza. Jioni ya leo mtu wa Mzogole, tunasema usizimie moyo kwa ugonjwa wako. Iko injili inahubiriwa hapa. Leta magonjwa yako hapa. Kufa hautakufa bali utaishi. Maana tuko hapa kwa ajili yako. Yesu Kristo yuko hapa. Anasema leta magonjwa yako. Hakuna kinachomshinda Mungu. Hakuna. Unateseka bure. Umelia miaka mingi, nilikwambia jana. Umelia miaka mingi, haujapata jawabu. Wewe unaisikia sauti hii, fanya haraka uje ufanyiwe maombi. Mungu yuko hapa wiki mzima. Kwa nini uteseke na Yesu yupo? Jawabu lako liko hapa. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
Ndio.
Biblia inasema Daudi akaenda na nago kombeo. Alipokwenda, jamani, nakuja lina walinzi wangapi? Wataalamu wanasema alikuwa na walinzi 6. Maana yake mbele, Biblia imesema kifupi tu. Unajua ndio maana kuna umuhimu kutafuta vitabu vingine ukaongeza. Yangeandikwa yote yasingetosha, si ndivyo? Wataalamu wanasema mbele walikuwa watatu, alafu nyuma wako watatu. Sasa anakwenda, alafu lenyewe linasema, linamlani Daudi, linasema wewe mnaniletea mtoto mwekundu huyu, mnaniletea huyu kijana mdogo huyu mwekundu, nitakata kichwa chake niwape tai wa angani wale.
Hallelujah.
Linajigamba, lina nguvu. Sikiliza, pete, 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 ilikuwa lina pete kidoleni mwake. Pete utafikiri tairi ya taxi. Pete, pete ya Goliati. Pete ya Goliati ni tairi ndogo ile ya gari ndogo ile tairi. Yaani pete yake ilikuwa na uzito, yaani kama tairi. Halafu alikuwa na uzito, kama wanasema alikuwa na uzito wa kilo kama 2020 na kitu hivi. Acha, lilikuwa ni jitu. Halafu ni refu mkono. Acha wewe. Ushaikuwa na mkono na kiomia mkono. Biblia inasema mtaalamu wa vita, manake amepigana vita miaka mingi na anashinda. Hakuna Aliyethubutu kusimama mbele ya Goliati. Haleluya! Siku hiyo sasa Daudi anasema mimi naenda kupigana naye. Baadaye sasa akawa anamwambia mfalme Sauli ili aamini kwamba Daudi anaweza kupigana naye. Daudi anasema, sikiliza bwana wangu, wakati nikichunga kondoo za baba yangu Yese, alikuwa akija simba au dubu kumkamata mwanakondoo, mimi nakwenda nampiga na mnyang'anya, akinirukia nashika ndevu zake nampiga mpaka namuua. Sembuse huyu atakuwa miongoni ya wale. Haleluya! Niacheni, maana anao ushuhuda wa matendo ya Mungu wake. Leo tunao ushuhuda wa matendo ya Yesu Kristo. Leo nilikwambia jana, hata kama wamekufunga, walikufunga wakiwa wauchi hawana nguo, sisi tunakufungua tukiwa tumevaa suti, maana tunamjua Mungu wetu alivyo. Tunao ushuhuda Yesu Kristo mtenda maajabu. Haleluya! Akiingia ndani mwako anafanya marekebisho, anamuondoa shetani, anafanya mageuzi. Kama ulikuwa kahaba, kama ulikuwa mchawi, unauchukia uchawi, unapenda utakatifu. Mungu ndivyo alivyo. Tumeshuhudia mabinti wengi, tumeshuhudia mabinti wengi walikuwa makahaba. Kahaba maana yake nini? Kahaba maana yake yule kahaba maana yake aliyepitiliza, mzinzi aliyepitiliza, huyo ndio kahaba. Sio kahaba mwanaume, sio mwanaume, kahaba mwanamke, hapana. Unajua tukisema kahaba watu wanadhani mwanamke, hata mwanaume ndio makahaba makubwa. Haleluya! Kwa sababu mwanamke hawezi kuwa kahaba bila mwanaume. Ninaposema kahaba manake wanaume na wanawake. Sikiliza nikwambie, Daudi akasema hivi, ninakwenda kupigana naye. Wakati linakuja Goliati linamlani kwa miungu yake, lakini nakumbuka Daudi anasema hivi, hey, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ayayayayaya. Anasema mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Daudi ameshasema, Daudi amesema yeye aliposimamia ni wapi. Amekaa kwenye upande wa jina la Bwana wa majeshi. Sasa Goliati alikuwa hana cha kujivunia, anajivunia miungu yake ambayo haiwezi kumpigania. Yeye ndiye atakiwa aipiganie miungu yake, lakini miungu yake haiwezi kumpigania. Lakini Daudi Mungu wake anampigania. Ndio maana anasema hivi, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sikiliza, sikiliza kilichotokea. Watu wanamwangalia Daudi, huyu mtoto, huyu mtoto wa Yese huyu, jamani, jamani, angalieni mtoto kafupi ka Daudi, kana imani. Haleluya! Sikiliza nikueleze yaliyotokea. Biblia inasema Daudi akazungusha kombeo, akazungusha alipokuwa, kwa vile tayari ameshasema nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, yawichile lifuguswa. Akazungusha, akazungusha. Alipoachia jiwe lilipita wale walinzi wa kwanza, wa pili na watatu, alafu likalenga paji la uso la Goliati. Mara po. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Alipo jamaa alianguka, vumbi lilitimka. Vumbi lilitimka. Daudi mjanja alivyoona kaanguka, akapiga mbio. Akapiga mbio, akapiga mbio. Alipokwenda kwa Goliati kaanguka, akamkanyaga, akatoa kisu kwenye kiuno cha Goliati, akatoa kisu, akamkanyaga, akakata shingo, akainua, akawaangalia maskari wake. Haleluya! Akainua, watu wakakimbia mbio, watu wakakimbia mbio. Wamama wakaupata wimbo. Haleluya! Wamama wazuri, mimi nawapendaga wamama. Wakapata wimbo ya kwamba Daudi kaua 10 Jamani, mbona tuna haleluya! Wakapata wimbo wa mama, wanamsifu Daudi mtoto mdogo, akainuliwa juu, amekuwa shujaa. Watu wanasema mwene anye chana achi chana achi. Ndivyo ilivyo, shetani anakwenda kuanguka jioni ya leo. Hii ni wiki la kwenda kwa usalama. Haleluya! Yesu anafanya msako kila nyumba. Lazima Yesu afanye msako. Lazima watu wa Mzogore walale salama, wakae salama. Wale watakao mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao watakuwa salama. Hili ni wiki la kwenda kwa usalama. Lazima Yesu afanye msako kila nyumba. Nasema wewe unaisikia sauti hii, usifanye moyo wako kuwa mgumu.